Usiogope njia ndefu. Narudia kusema, mwambie mwenzako ukitaka kufanikiwa. Narudia tena, ukitaka kufanikiwa usiogope njia ndefu. Ninajua kuna njia ndefu na njia fupi, zote ni za kwako, usiziogope. Mpigie Mungu makofi mazuri. Huo ndio ujumbe wetu wa leo. Ukitaka kufanikiwa usiogope njia ndefu.
Hallelujah.
Watu wengi wamefaili maisha kwa sababu ya kuogopa njia ndefu. Watu wengi wanataka shortcut. Watu wengi wanataka njia fupi. Watu wengi wanataka njia za mkato mkato. Lakini ukitaka kufanikiwa katika maisha yako usiogope njia ndefu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Uwe umeokoka, uwe ni mfanyabiashara, uwe ni mtumishi wa Bwana, uwe ni nani, ukitaka ufanikiwe katika maisha yako usiogope njia ndefu. Uwe ni msichana, uwe ni kijana wa kiume au wa kike, uwe ni baba kwenye ndoa yako, kwenye maisha yako, ukitaka shortcut itakutesa.
Amen.
Huwa mimi naweza kuelewa kama mchungaji. Sema Mlipiana, simama. Naweza nikajua Mwalimu Mlipiana alikwepa michezo ya utotoni au hakukwepa. Nikimkuta Mwalimu Mlipiana anacheza inaita nini ile? Ile la kuruka hivi. Rede. Moja kwa moja siwezi kumhukumu, najua alikimbia wakati wa utotoni, hakucheza rede. Hawapo hao. Ukiona binti anacheza dama ana miaka 25, unaelewa binti huyu hakucheza utotoni, leo ndo anaona utoto umeanza. Ukiona mtu anaruka sarakasi, anainama hivi anabinuka, halafu namuone ayo na ana mtoto, wala usishangae, unajua ayo hakupitia utotoni. Jamani, amen.
Amen.
Sasa wana wa Israeli walipita jangwani kwa miaka mingapi? 80, 30, 20, 40.
40.
Wana wa Israeli wakapita miaka 40. Na walipopita ile miaka 40, wanasiolojia wanajaribu kuangalia kilomita zao kutoka Misri kwenda Israeli ni kilomita 612. Wanajaribu kubashiri 612. 612 ni sawa na kutoka hapa Magobeko yupo? Kutoka 612 ni kutoka mpaka wapi? Arusha au Mbeya. Yaani walikuwa na uwezo kutoka Arusha mpaka jamani mpaka Mbeya ni kilomita 612, zinaweza zikaongezeka kidogo kwa sababu Arusha ni kama kilomita 600 kama na 20 na Mbeya ni kama kilomita 600 kama na 30.
70.
Arusha kama 630 na Mbeya kama 600 kama na 25. Sasa wanajaribu kuangalia kutoka Misri kwenda Israeli kilomita hizo, lakini wana wa Israeli mahali hapo waliweza kutembea kilomita hizo kwa muda wa miaka 40. Sasa naomba nimuulize, samani kijana wangu, utanisamehe sana, Mushi, naomba uje hapa mbele mwanangu. Wewe anaitwa baba sasa hivi ana mtoto. Samani mwanangu, nataka nitoe tu ushuhuda halisi. Mnamuona huyu mtu? Naomba mpigeni makofi. Kutoka Morogoro umepanda mabasi mangapi?
Sijapanda basi lolote.
Umefanyaje?
Nilikuja nikiwa nafanya kazi kwa mguu.
Kwa mguu. Huyu ametoka Mbeya mpaka Morogoro kwa mguu.
Tayari gumzo. Wale wanaopenda vya rahisi ndio maana nimemsimamisha. Samahani mwanangu. Lakini wale ambao mnataka mafuta ya kupaka, mnataka perfume, mnataka nywele za bandia, ni za bandia zile za kuunganisha, mnaita nini zile? Mtajua wenyewe. Wale mnaotaka mafuta ya kupaka, yani kutoka Mbeya mpaka Morogoro, sasa ana duka la vipodozi. Na sasa ana mtoto. Na juzi tulikuwa na Magobeko kama sikosei, tulienda kuombea kiwanja chake. Kutoka Mbeya Tunduma, sio Mbeya, yani kutoka Mbeya kwenda Tunduma ni kilomita 100 kama sikosei. Kwa ukijumlisha ni 700 na kama na 25. Mwanaume ametembea kwa miguu kijiji kwa kijiji, pori kwa pori, akaingia mji wa Morogoro. Sasa akitembelea gari, huyu haitwi mchawi, ila amepambana na Yesu alikuwa upande wake, na nikampigia mchungaji wake Tunduma, akasema mbarikiwa. Asante sana jamani, amen. Sasa mushi kama huyu leo akinunua semi watasema ni mchawi. Na kwa nini alitembea kwa mguu? Alikuwa anasajili line. Makambako anasajili amri. Vijiji Makambako anasajili line. Anateremka anasajili line. Ruaha Mbuyuni anasajili line. Akakatiza bodi Mikumi. Mikumi akakata mbuga za wanyama. Doma. Doma wapi jamani? Melela, asante sana. Melela wapi? Choma nyama, akaziangalia nyama akaendelea na safari. Sanga Sanga akapita. Sanga Sanga akaingia. Jamani wapi? Mindu. Katoka Mindu kaingia wapi? Sio Mindu, umenidanganya, Madaganya. Akatoka Madaganya kaingia wapi jamani? Mindu. Akaona samaki bado. Safari haijafanya, haijafika. Akaingia wapi? Kagasanga. Akakatisha nini? Akakatisha nini? Akakatisha daraja. Akavuka daraja. Halafu akaingia wapi? Stendi ya wapi jamani? Ya Mafiga. Akasajili line. Halafu akaingia mtaa wa Cheli. Hapo kwa nani hapo? Msikiti wa Mahita. Alipofika pale sasa amefika Israeli, akatoa, akafungua duka, akaendelea. Sema amen. Watu wengi wanakwepa gharama.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Donald Kasimu, ni muumini wa kanisa la Galilaya Temple Mafiga Morogoro mjini. Kiukweli leo tumefurahia somo la leo la mchungaji wetu Pastor Julius Fumbo, ukitaka kufanikiwa usiogope njia ndefu. Kiukweli tumebarikiwa kupitia somo hilo, maana wapo watu ambao wanapenda mafanikio ya muda mfupi, afu mwisho wa siku wanapata hasara kubwa kwenye maisha yao. Tumefundishwa namna nyingi ya namna ya kufanikiwa, na katika kufanikiwa yatakufuate njia zipi ili ubarikiwe na Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Oscar Patrick Kahigi Alamela, nasali kanisa la FPCT Mafiga Galilaya Temple kwa mchungaji Fumbo. Somo la leo linasema ukitaka kufanikiwa usiogope njia ndefu. Mimi binafsi nimejifunza somo la leo, ukitaka kufanikiwa usiogope njia ndefu. Amen.